Voice FM.
Levo, jana tumeshuhudia tukio kubwa la uzinduzi wa redio ya Alikiba. Unazungumza nini kwako?
Alikiba amefanya kitu kizuri, kufungua redio ni uwekezaji kibiashara, ni mtu ambaye ameimba mziki kwa miaka mingi. So ikifikia hatua anataka kuwa mwekezaji, kufanya biashara, hiyo ni hatua nzuri, kana kwamba tumeona wasanii wengi wa zamani ambao hawakuwekeza kwenye biashara, mwisho walianza kuwa wamechanganyikiwa na kuanza kutukana watu, kushambulia watu na vitu kama hivyo. So kama amewekeza kwenye redio, it's better. Yeah.
Wanasema Godfather ni Godfather wa hii project ni Diamond, kwa sababu wasanii wengi wanamtazama yeye kwa sababu yeye alibeba mabomu na akajilipua na kuanza kuwa na media kama msanii. Unafikiri kweli watu wanamtazama Diamond kama kioo?
Ni bora wewe umesema, watu maana ningesema mimi wangesema Baba Levo ni chawa na nini. Bora wewe umesema kile ambacho unakijua, lakini kiuhalisia Diamond amefanya uthubutu kwa muda mrefu na hata haya yanayotokea kwake hayawezi kumtetelesha kivyovyote kwa sababu ni mtu amejipanga. Kwa mfano, hazitapungua siku chache Wasafi pale tulipo inavunjwa yote. Tunahama.
Mnahamia wapi?
Sasa hiyo ndio subirie.
Kigamboni, sawa.
Subiri tunapohamia ndio utapajua sasa.
Sasa Harmonize unamwambiaje naye aende njia hii na yeye na redio yake, ushindani ongezeke, biashara ongezeke?
Ana hela nazo, maana hivi vitu sio kama ni vitu vya kuongea ongea tu porojo. Una hela sasa mimi najua
Hana hela. Na unamsemea, unamshauri.
ana hela.
Kwa hiyo hela hana. Wewe ukiajiriwa pale kwa Alikiba na kuwaje? Unaweza kuchukua maisha. Si hela tu biashara.
Wasafi mshahara wanaonilipa ili niweze kuajiriwa kwa Alikiba inabidi anilipe mara 19.
Kwa hawezi.
10 hiyo sidhani kama ataweza kwa sababu hiyo ni hela ya matangazo yake ya mwaka mzima.
Mwijaku amekubali mwenzio.
Mwijaku hana kazi ya kufanya. Mwijaku anafanya kazi wapi?
Utaniua.
Anafanya kazi wapi Mwijaku?
Si yuko Clouds?
Waishafukuza.
Voice FM.